Lopwe. Kwa nini unashindwa kumuelewa? Nishakwambia pesa yako nitakupa. Hata kama wiki ya pili nitakupa pesa yako, nielewe basi. Ah. Watu wengine sawa sumbufu bwana.
Shikamoo baba.
Mume wangu, simesalamia mtoto hujaisikia?
Mke wangu, kila wakati huyu mtoto akiniona mimi ananisalimia. Nitaitikia salamu ngapi mimi kwa siku? Sikia. Pesa matumizi hii hapa.
2000. Mume wangu, unahisi hii 2000 itatosheleza chochote kile ndani?
2000. Unahisi itasaidia chochote humu ndani? Hauoni maisha yalivyokuwa magumu wewe? Hivi mimi nakaa na kuwaza na kusema 2000 nitaipata hapo, wewe unasema utapika nini? Utajua wewe cha kukipika. Mimi naondoka.
Kwani mume wangu anipi furaha na uhuru wa ndoa yetu?
Hey, bosi vipi, karibu.
Ah, okay, asante.
Naam.
Kuku nusu bei gani?
Kuku nusu 6,000.
6,000. Neke kuku nusu.
Ah, na kinywaji gani?
Soda.
Soda gani?
Coca-Cola neke.
Okay, sawa, karibu.
Ah, yes.
Oya wewe mlevi. Oh, unalewa lewa tu unataka kilo usiku mchana unalewa.
Unajua mimi mlevi, sikatai, lakini ukiniona unaona kama sina akili hivi, lakini nina akili timamu mimi. Yaani mimi ukiniona nimekunywa hii, basi jua mimi familia yangu iko safi kabisa, ndipo nakunywa hii. Kama siwezi kunywa hii kama familia yangu haijala, haijavaa, haijanawiri, hapo siwezi kunywa. Na ndio maana nikiwa nikitoka nyumbani mimi naacha kila kitu safi kabisa. Sikia nikwambie kitu, ukimwona mwanaume yoyote yule duniani yani haisaidii familia yake, jua huyo fala, kwa sababu mwanaume ndio kichwa cha familia. Na kamwe siku zote usipende sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliyeuchi. Nitakufuata baadaye. Ukimwona mwanaume yoyote yule duniani haisaidii familia yake, jua huyo fala.
Utajua wewe cha kukipika. Mimi naondoka, mimi naondoka.
4 jumlisha 4.
8.
3 jumlisha 3, andika hapa.
Samehe mke wangu,
Mume wangu, mbona mimi hujanikosea?
nimekukosea sana. Mimi mwenyewe nafsi yangu inanisuta. Kwa nini nilikudharau na kutokutambua umuhimu wako? Kwa sasa najuta. Kwa nini mwanzo sikuijali na kuipenda familia yangu? Mwanangu, nisamehe, mimi baba yako nakupenda sana. Mwambie mama yako anisamehe, kwani mwanzo haikuwa akili yangu, bali shetani mbaya tu alitawala kwenye akili yangu. Masikio yangu aliziba, macho yangu yalitawaliwa na giza. Sikuona wala kusikia chochote kile kilichokuwa kizuri kwangu. Mke wangu, naomba unisamehe, nakupenda sana.
Nimekusamehe mume